Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewaagiza wakandarasi nchini wanaosimamia miradi mbalimbali kuwahusisha kwenye miradi yao vijana wanaohitimu katika fani ya ujenzi ili kuwajengea uzoefu. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa semina ya 28 iliyoshirikisha wabunifu wa majengo na wakadiriaji majenzi nchini.
Na nimeshatoa maelekezo, kila penye mradi mkubwa lazima tuwachukue vijana wa Kitanzania wawepo kwenye site wajifunze. Kila civil engineer katika maisha yake ana hamu ya kufanya kwenye mradi mkubwa kama ule. Kila mhandisi wa civil ana hamu kubwa ya kufanya kwenye flyover kwa mfano ya Tazara. Haijawahi kutokea katika nchi yetu. Kwa vile naomba sana, kipindi hichi ni kipindi muhimu, wataalamu wote kwenye bodi kwanza muhakikishe mnashirikiana na serikali, tunawatoa vijana, hasa vijana wadogo, waende kwenye kazi hizi wakajifunze. Ukishakuwa miaka 50, 60, I don't care so much about you, utakuwa kama mimi ni karibuni utaondoka tu. Lakini hawa vijana wamemaliza chuo miaka 20, miaka 22, tuwapeleke kwenye site.
Na hiyo, makamu mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wabunifu wa majengo na wakadiriaji majenzi nchini Dr. Geraldine Kikwasi ameiomba serikali kutumia wakandarasi wazalendo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Serikali ipanue wigo wa ushiriki wa quantity surveyors na architects katika miradi ya ujenzi hasa ya miundombinu.
Uzinduzi wa semina hiyo ya siku mbili umeenda pamoja na utoaji wa vyeti kwa wanafunzi walioshinda insha na uchoraji wa ramani katika vyuo mbalimbali nchini. Naam, tuelekee mkoani Katavi ambapo